Kabla hatujarejea kuja kuangalia labda kwamba kwenye hili kongamano ama mkutano ambao bila shaka mmeanza leo na mtakwenda mpaka tarehe 9, kuja kuangalia kutakuwa kuna nini ndani kwa uchache. Labda mmesema kuna hatari kubwa ya magonjwa haya kadri tunavyoenda na katika mmesema pia mahusiano yanazidi kuongezeka kati ya binadamu na wanyama. Jitihada zikoje na mikakati ni nini ambayo iko kwenu nyinyi kama madaktari kuhakikisha hatari hii inapunguza kama sio kuondoka kabisa?
Nafikiri nizungumzie hili swala kwenye engo mbili. Ya kwanza ni katika sisi madaktari wa wanyama kuweza kufanya majukumu yetu kwa namna inavyotakiwa katika kuzuia. Lakini pili nizungumzie kwamba kimataifa imeonekana kwamba ili tuweze kuwa effective kwenye ku address haya kushughulikia haya masuala, inabidi tuweze kuangalia tasnia mbalimbali zifanye kazi pamoja ambazo ziko kwenye masuala ya afya ili kuweza kukabili haya magonjwa. Ndio sababu wamekuja na suala, kuna usemi wa afya moja sasa hivi kwamba tasnia mbalimbali ambazo zinahusika na afya zifanye kazi pamoja ili kuweza kuyadhibiti haya magonjwa. Kwa mfano nikianza kwa mfano kwa ugonjwa kama wa kichaa cha mbwa, 95% kwenda juu ya wagonjwa wa binadamu wa kichaa cha mbwa wanatoka kwenye mbwa. Kuna asilimia ndogo sana ambayo inatoka kwenye wanyama wengine, na imethibitishwa kwamba mkiweza kuwachanja wale mbwa kwa kiwango kikubwa, mnaweza mkapunguza mpaka zero maambukizi ya binadamu kwenye hii. Sasa unaweza ukamlinda binadamu kwa kuchanja mbwa, na gharama ya kumtibu mtu ambaye ameumwa na mbwa akiwa ni yule mbwa ni mgonjwa ni zaidi ya mara 1000 ya gharama ya kumchanja mbwa mmoja. Kwa hiyo tukiwa pamoja, maana yake ni kwamba tukahakikisha kwamba tunachanja mbwa, tutamlinda binadamu, na binadamu wakiwa pamoja na sisi kuweza kutueleza kwamba haya matukio yako wapi, kwa sababu kwa mfano mtu anaumwa na mbwa anapelekwa hospitali, wanamtibu yule. Kama hawata washirikiana na wadaktari wa mifugo kwamba wa wanyama kwamba kuna mgonjwa huyu tukaweza kufuatilia, manake tunafanya kazi pamoja. Hatuwezi kudhibiti hiki kitu kutoka kwenye mfumo wake ambao unatembea, kwa sababu mfumo uko kwenye wanyama, uko kwenye mazingira na uko kwa binadamu. Sasa tukifanya kazi kila mtu peke yake, tunachukua sehemu tu ya tatizo, lakini tukifanya pamoja tunaliaddress hili tatizo kwa pamoja. Kwa hiyo swala la afya moja ni kwamba haya masuala ya haya magonjwa tukiweza kuwa na approach au na mtizamo ambao unashirikisha sehemu zote hizi mpya hizi ambazo zinafanya kuhusu haya magonjwa, tunaweza tukawa na utendaji wenye fani zaidi katika kuyatokomeza kuliko kufanya kazi kila mtu na sehemu yake. Kwa hiyo kuna issue ya afya moja ambayo imekuja sasa hivi na inakuwa addressed kimataifa in fact. Dunia nzima sasa hivi tunaangalia ni wapi tunaweza tukashirikisha madaktari wa wanyama, wa binadamu na pia vile vile mazingira. Kwa sababu unapozungumzia mazingira, ukizungumzia kwa mfano kama pollution zinatoka kwenye mazingira. Umetupa tupa plastiki, umemwaga madawa, yanaathiri afya ya binadamu na wanyama. Kwa hiyo mazingira vile vile ni sehemu ya sehemu, sio tu kwenye occurrence, lakini vile vile kwenye suluhisho. Unasuluhishaje?